Mipasi mingi mingi,
Fresh fahamu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
mambo yanakwenda.
Namshukuru sana Mungu wangu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema tele, balozi wa Mlanti.
Naona uko na Puskas au ni nini?
Hii goli lile la Chama.
Ni yenyewe?
Afu na tunzo zake si umeziona?
Wewe umeandika fundi.
Sasa leo imeongezeka tena huyu.
Wewe umekuja kivingine kumbe. Hivi amebeba Chama eh?
Kwa kifupi mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Muda mrefu sana tulikuwa hatujakaa pale kileleni.
Yes.
Tushakaa kileleni, jambo la faraja. Aliyekula amekula, huwezi jua kesho kutatokea nini. Tumefarijika wana Simba, Tanga tumeenjoy, Tanga tumefurahi mno, tumefurahi mno. Kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga si masiala.
Ndio.
Tukiwa na kaka yetu mkubwa Mau Kigamboni, ukisikia Mau Kigamboni, rais wa Kigamboni ndio huyo hapa. Tupo ndani ya Tanga, wana Simba tumeenjoy, wana Simba tumefurahi mno, tumefurahi sana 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 sana.
Kikubwa kipi kimefanya wana Simba mtoke na furaha, ni ushindi huu au kukaa kileleni?
Kuongoza ligi kwanza. Maana wao walikuwa kichaka chao tu sana.
Mlimisi sana. Lakini ni masaa wanasema.
Sawa, aliyokula amekula, si tayari. Na ligi ndio hii, na ligi ndio marathon. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na yote. Kwa kifupi mpaka sasa hivi kama ligi kuna yule kocha wa timu fulani aliongea kama Mama Samia atasema ligi basi timu fulani itakuwa ndio tayari na inachukua kombe.
24 hours.
Sisi Mama Samia kama leo anasema ligi basi, nani bingwa?
Mna imagine sasa.
Sasa
Kwa Simba bingwa.
wana Tanga leo wameenjoy, wana Tanga leo wamefurahi. Leo tumepiga pira mkonge, pasi waja leo, waondoka leo. Tumeenjoy wana Simba.
Na mnaondoka na ushindi.
Ndio maana yake, na sio unajua kwanza Coast ni wapongeze. Walikuja kwa nidhamu hasa kipindi cha pili. Cha kwanza hawakutuheshimu. Ili Simba uone makali yake. Ndio maana nakuaga na maneno yangu kwamba Simba hanyatiwi.
Simba hanyatiwi.
Sasa wale walivyotaka kumnyatia Simba, Simba akaanza kuonyesha.
Maabadi
Tukapiga mpira mkubwa sana wenyewe wanasema gasako la nyani ile. Tukawasachi, tukawasachi, tukapiga mpira mkubwa. Kipindi cha kwanza kifupi ndio tulikuwa tushamaliza game. Kipindi cha pili tulikuwa tunapasiana tu pap pap, tunaondoka mdogo mdogo.
Maabadi amefanya mshike vichwa leo.
Nani?
Maabadi mchezaji wa COASTAL UNION.
Baada ya kutufunga Simba mpaka filimbi ipigwe ya mwisho.
Anakuambia bonge la goli.
Kama lile la Chama lile mpaka li dunia
Bwana leo la Chama limelipwa na JKT kule.
nimeliona, hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote.
Wewe.
Lile la Chama lile. Chama, angalia Chama alichokifanya. Kwanza Chama alimuita Diarra. Diarra akamwambia soma namba. Diarra anamalizia 17 ngoma tayari kunyavu.
Ipo nyavuni.
Kuna ule mpanzo akasema, anamwambia Chama bachie batalokota benyewe. Bachie batalokota benyewe. Ufananishe na hili bubabi, hili si ndio Mzalamu alitoa sisi tumecheza na mashabiki pale.
Au
Mashabiki wa Yanga ile.
Mzalamu anatoa pasi ya kisigino.
Sasa si ndio kama hii, hamna lolote. Hili goli la Chama lishakuwa tayari utalii wa ndani na sio ndani mpaka utalii wa nje. Kila mtu analitaka tu goli la ufananishe na lile, wapi na wapi.
Sasa safari ya ubingwa mnaionaje?
Wapi na wapi.
Mkiwa kileleni kuanzia siku hii ya leo, japo wanasema nyinyi mmekaa kileleni kama status 24 hours mnatoka pale.
Unaangalia na timu. Timu yetu kadri inavyokwenda unaona kabisa ina improve. Timu inaondoka mdogo mdogo. Simba yetu hiyo. Sasa unaosema kadri siku zinavyokwenda, mara unasikia oh, huyu katufungisha, huyu hatumtaki. Wewe mara tuondoke, mara huko hatuelewani. Wewe 50% mara kwa 50%. Sisi huko hatupo. Sisi tunatengeneza mpira wetu, tunacheza timu yetu kama unavyoona inavyocheza. Kadri siku inavyokwenda timu yetu inazidi kuimprove. Yaani timu yetu kadri unavyokwenda, kila unavyokwenda kwenye mkoa, kila mkoa kuna staili ya uchezaji wake. Tumetoka Kigoma, tumetoka Sijui, yani kila tunakokwenda.
Ndio.
Tuko Tanga na Beka hawajui sasa Steve Barker kawasoma na anajua tarehe 21 tunakutana nao tena mwezi wa 6 kwenye kombe.
FA.
Ukitoka pale tunaingia zetu finali. Kwa hiyo ndio target yetu hiyo hapo. Kwa hiyo kwa kifupi mimi binafsi nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Kwanza kuongoza ligi sana,
Mlipamisi. Mnaongoza lakini huku
tofauti na miaka ile ya nyuma alikuwa akituongoza, ashatuongoza. Lakini sasa hivi timu ina vitu vyote. Timu ina vitu vyote. Ina ball dancer. Yaani timu inakwambia kwa nini ina ball dancer? Inacheza wewe shabiki mwenyewe unataka kama ucheze. Ball juggler, ball fitness, ball brain, ball food. Yaani si unajua Simba eh?
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnasema leo ni swala la muda mlivyotanguliwa bao.
Na sio leo, kila mechi iliyokuwepo mbele ya safari sio tunataka tuendelee Tunataka tuendelee tukae pale kileleni. Hiyo ndio target yetu kubwa sana wana Simba. Kwanza mimi niwashukuru sana mashabiki wenzangu wote wa Simba, matawi yote yote, Mpira Pesa, sijui kama Telo Mbaya, Terminal wote na
Yes.
Bila kwa Tanga, bila kwa Tanga.
maeneo mbalimbali Na wanatanga vile vile wote waliokuja kuisupport timu yetu.
Bila kwa
Umoja wetu, mshikamano wetu ndio uliotupa sisi alama tatu muhimu.
Tuishie hapo kwa leo.
Paka jengewi banda.
Shukrani sana.
Shamba elewi.
Tumalize na wewe au unazungumza? Stopisha hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.